Mkulima, hivi ulishawahi kusikia kwamba kuna mbolea ambayo unaweza ukaitumia mbolea hiyo hiyo tu ambayo inaweza ikatumika kwenye kupandia, kukuzia na kuzalishia? Leo tunakuletea mbolea bora kabisa inaitwa Homax. Hii mbolea original yake ni Marekani, yani imetoka Marekani. Kwa hiyo kwa nyinyi wakulima wa nyanya, wakulima wa mboga mboga, matunda, hata mazao mengine, kwa mfano mazao ya nafaka, mbolea hii ni nzuri sana, wala haihitaji usumbufu. Ina maana utakapoenda kununua hii mbolea utakuwa umeshanunua mbolea ya kupandia, ya kukuzia na ya kuzalishia pia. Kwa hiyo kwenye hili shamba liko kata ya Namhula, kijiji cha Chingulubila, wilayani Bunda. Huyu mkulima tulimfikia tukaamua kumpa ushauri aweze kutumia Homax. Kwa kweli anashukuru kwa sababu hii mbolea imemtolea usumbufu wa kwenda sokoni kununua mbolea mara kwa mara, kwa sababu hii mbolea toka anunue amekuwa akiweka hii kuanzia tulipokuwa tukipanda, tumepanda naye tukaweka naye, lakini hata ilipofika wakati wa kukuzia kwa maana nyanya zilipofika siku 28 tuliweka hii hii, na sasa nyanya ipo kwenye matunda na kama unavyoona matunda yako vizuri, kila kitu kinaenda vizuri. Kwa hiyo nakushauri mkulima, ndugu mkulima ambaye unajitahidi au unaweza kuwekeza kwenye mazao ya bustani, ni vizuri kutumia hii mbolea, kwa sababu hii mbolea kwanza ni organic, ni mbolea ambayo haina sumu kabisa. Ina maana ndiyo wataalamu tunapendekeza kwa wakulima wanaolima mazao ya mboga mboga na matunda waweze kutumia mbolea za namna hii ili waweze kulinda afya ya walaji, kwa sababu mbolea hizi za viwandani kwa maana ze agrochemicals zina uwezo wa kukaa ndani, zina uwezo wa kukaa kwenye mmea siku 7 hadi 14 ikiwa bado zina kemikali, mazao yako yana kemikali sumu. Kwa hiyo tunashauri muweze kutumia mbolea ya Homax kutoka Marekani ili kusudi muweze kulinda afya ya walaji na kulinda afya ya taifa kwa ujumla. Tunaweza tukaongea vitu vingi kuhusiana na hii mbolea, lakini kwa mtu ambaye hajaelewa au ambaye ana maswali kuhusiana na hii mbolea. Hii mbolea kwanza inapatikana kupitia shirika la TAHA ambao makao makuu yako Arusha, lakini wanalo tawi hapa kanda ya Ziwa kwa maana ya mkoa wa Mara na Simiyu, na ndio maana unaona hii mbolea imetufikia huku, na tunawashukuru sana TAHA, wamekuwa na sisi bega kwa bega kuhakikisha teknolojia mpya zinazoibuka kwenye mazao ya mboga mboga na matunda zinatufikia kwa wakati. Lakini wamekuwa wakituwezesha pia, kwa sababu hii, kwa mfano hii mbolea imetufikia kwa ufadhili wao, wametuletea wenyewe bure kabisa ili tuweze kuijaribisha, na sisi wataalamu wa kata ya Namhula tumeiona kwa kweli imeleta matokeo. Hata wakulima pia wameona imewaletea matokeo. Mkulima huyu amelima eka 2 ambapo kuna eka 1 huku, lakini na upande ule ni eka 1. Kwa hiyo jumla hapa amewekeza eka 2. Unaweza ukaona na wewe mpenzi mtazamaji kuwa hii mbolea imeweza kuleta matokeo mazuri kabisa, na mkulima huyu hakika pesa yake aliyoiweka humu shambani ni dhahiri kwamba inaweza ikarudi na faida juu. Kwa hiyo mkulima huyu sidhani kama atakuwa anaiongea vibaya mbolea ya Homax. Unavyoona jinsi unavyoona mpenzi mtazamaji, matunda yalivyokubali, hayo ni maajabu ya mbolea ya Homax kutoka Marekani. Kwa hiyo kwa wakulima ambao wanaweza kuwekeza kwenye mazao ya nyanya, mboga mboga na matunda, ni vizuri kufikiria mbolea ya Homax. Lakini sio tu kufikiria mbolea, mbolea ni hatua moja, lakini hatua ya pili ni mbegu bora. Hii mbegu ni Dhahabu F1 kutoka kampuni ya East West Seed. Hawa ni wazalishaji mahiri wa mbegu mbalimbali za mazao ya mboga mboga na matunda ikiwemo nyanya. Hii ni Dhahabu F1. Unaweza ukaona maajabu ya dhahabu, mpenzi mtazamaji, jinsi inavyozaa vizuri na kuwa na matunda ya uhakika. Tunaweza tukaongea vitu vingi kuhusiana na hii mbolea, lakini kuhusiana na hii mbegu. Hii mbolea Unaweza kama utahitaji au utahitaji maelezo mengi zaidi, unaweza ukatupigia simu namba 0622 98 58 81 au 0786 222 749.
Namba nyingine ni 0717 97 93 98. Namba nyingine ni 0762 98 84 85.
Hizi namba zinapatikana WhatsApp pia kwa wale wanaotumia simu janja. Karibuni sana.
Naitwa nani vile?
Msema kweli Joseph Igogo.
Kazi yako?
Afisa kilimo kata ya Namhula wilayani Bunda.
Asante sana.
Karibuni sana.
Nenda kwa.